Licha ya kiwango bora anachokionyesha ndani ya klabu ya Young Africans, lakini maneno hayaishi midomoni. Kila siku wanazua jipya, wakitoka hili wanaleta hili tena, kuelekea michezo miwili ya dabi ya Kariakoo ambako watakuwa na mchezo wa kwanza kwenye michuano ya Muungano Cup pale visiwani Zanzibar na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania. Ni nani huyo? Tunaye hapa ndani ya Data Sports bana. Mimi ni Hassan Sadam, ni naye Alois Sagara. Lakini kabla hajaanza kukujuza, nikupe tu taarifa njema. Naendelea tu kukukumbusha mdau wa Data Sports, shabiki yote popote ulipo, kwamba kuna pool table bora na za kisasa zinapatikana Tannice wanaopatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ukihitaji pool table wasiliana nao ili uweze kujipatia kitu kilicho bora. Namba zao zinapitishwa hapo chini kwa pool table bora na za kisasa. Zingatia neno ni za kisasa na ni bora kabisa. Alois Sagara, muda mrefu sana bana, nilikuwa nimekumisi kweli kweli.
Yes. Mm. Ah.
Au umeshtuka kusema umemisi?
Nimeshtuka kusikia hilo.
Kauli alafu siku hiyo unajua tunatafsiri sana kauli vibaya. Mtu akikwambia amekumisi, ndugu yangu, watu wanahisi ni upande wa pili.
Mm. Ndio. Ndio.
Hapana, kuna muda bana nimezoea kukuona, kuna muda sijakuona, ndo maana nikasema nilikuwa nimekumisi kukuona.
Yes. Mm. Ya, we uko sahihi zaidi, ila kikubwa tumerejea kwa ajili ya kuchakata mengi ya kimichezo.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, afya yako umepona bana, ni afadhali, bado unaumwa.
Yes. Sasa hivi afadhali. Yeah. Mafua tunayasikia hayo.
Huyo ni Alois Sagara ambaye ni naye, lakini nilikuwa nakujuza tu taarifa njema kutoka Tannice. Nilikwambia kwamba licha ya kiwango bora anachokionyesha ndani ya klabu ya Young Africans, lakini midomo haiishi kuendelea kumzungumza. Kila siku akiamka, huyu amekuja na hili, huyu ana hili.
Mm.
Huyu ni mwingine ni Allan Okello the Starboy from Uganda, ambaye kwa sasa anakiwasha na amekuwa na kiwango bora kabisa kwenye michezo minne ya mwisho ya klabu ya Young Africans aliyoicheza, ukihesabu ya ligi kuu miwili, ukija kwenye michuano ya Muungano Cup inaendelea pale visiwani Zanzibar, na tayari wako katika fainali.
Mm. Ndio.
Amekuwa na kiwango bora, lakini ukiachana kuwa na kiwango bora, maneno huwa hayakosi kuzungumzwa.
Yes.
Kabla hajaanza kuzungumza maneno ambayo yanazungumzwa kwa Allan Okello the Starboy, Alois Sagara, tupate takwimu zake kwanza, huyu ambaye anazungumzwa, alafu sasa niwaambie kauli gani, tujue takwimu zake, alafu je, kinachosemwa kina
Mm. Mm. Ndio. Tuwajuze hiki kinachosemwa kina uhalisia. Michezo mitatu ya mwisho ya ligi, lakini ukichanganya hapa katikati pia kwa kuna michuano ya kombe la shirikisho la CRDB na hivi sasa pia michuano ya Muungano Cup.
ndio ya Muungano Cup pale visiwani Zanzibar, ndio
Amekuwa na takwimu nzuri sana, amekuwa productive zaidi ndani ya kikosi cha Yanga.
ndio
Kwa mfano kwenye ligi unamzungumza mpaka hivi sasa Allan Okello akiwa ndani ya Yanga ametumikia kwenye michezo 13, sawa na dakika 913.
ndio
Amehusika kwenye jumla ya mabao 8, amefunga mabao mawili, lakini pia ametoa asisti 6.
ndio assist 6 ndio
Amepiga mashuti takriban 19 kwa ujumla, lakini mashuti 10 yamelenga lango.
yamelilenga lango,
Hapo nakuja kuona pia ufanisi wake kwenye kushuti, kwamba akishuti, akiamua kushuti ni lazima mpira wake uelekee langoni.
ndio
Ndio maana unapata hizo takwimu kwamba kwenye mashuti 19 takriban aliweza kuyapiga, mashuti 10 yamekuwa ni on target, lakini pia ameweza ku create chances, kutengeneza nafasi zaidi ya 20 mpaka sasa kwenye michezo 13.
lango ndio ndio
Hizi ni takwimu ambazo ndani ya ligi kuu peke yake.
13
Hapo hatujaenda kugusa Muungano Cup huko ambako kesho wako kwenye mchezo wa fainali dhidi ya Simba. Hatujaenda kugusa pia kombe la shirikisho la CRDB la Federation.
CRDB Federation
Yes, kwamba Allan kwa siku za hivi karibuni tunasema ni wanasema watoto wa mtaani kwamba amejipata, kwa sababu yes, kwa sababu alivyoingia ndani ya Yanga ni tofauti na jinsi alivyo hivi sasa.
ndio gari limewaka,
Unavyomuona ni kama amekuwa na utulivu mkubwa, maamuzi yake kiwanjani unamuona anahusika kwenye kutengeneza mabao zaidi.
ndio
Ndio kitu ambacho hapo awali kilikuwa kinatumika kumhukumu kwamba huyu Allan Okello ndio yeye sio striker, kwa maana sio mfungaji, lakini tunahitaji ndio atengeneze walau.
ndio atupe kitu, ndio
Sasa saa hizi anaanza kutimiza jukumu la kutengeneza hizo nafasi. Mtu ambaye ndani ya Yanga alikuwa na huo ufalme wa kupika mabao mengi zaidi alikuwa ni Stefan Aziz Ki.
Fankiazi
Sasa baada ya kuondoka ni kama walikuwa na misi Aziz Ki wao mwingine ndani wa Yanga. Ujio wa Allan Okello alipokuja ni kama alikuwa anaanza kufananishwa na alikuwa anatarajiwa kufanya makubwa zaidi, lakini alivyoingia ni tofauti na anachokifanya hivi sasa. Aliingia akiwa down, lakini saa hizi ameanza kujipata na ameanza kuwa productive ndani ya timu.
ndio. Ukizisikiliza takwimu za Allan Okello alizotupa hapa Alois Sagara, usijute kubaliana na hiyo kauli. Tunasubiri tuandikie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Huyo kauli unaiona anachozungumzwa kwamba Allan Okello bana, kauli yenyewe sasa niwaambie mtazamaji, kauli yenyewe ni kwamba Allan Okello anatamba kwenye mechi ndogo, lakini inapokuja swala la mechi kubwa, na mechi kubwa tunazozifahamu Tanzania ni unapocheza na Simba, ndipo unazidi dhahiri kujidhahirisha au kujitangaza wewe ni nani.
Yes. Mm. Yes.
Lakini kwenye hizo mechi amekuwa hasio productive. Watu wengi wameanza kuzungumza kwamba Allan Okello amekuwa ni mtu wa mechi ndogo tu, kwamba ndiko anakowika.
Baada tumezisikiliza takwimu zake vizuri na tumezitoa kwa ufasaha kabisa zote takwimu zake, ubora wake ndani ya Yanga.
Yes. Ndio.
Hii kauli wanayozungumza kwamba Allan Okello kiwango chake kina shine au kinakuwa au kinaonekana kwenye mechi ndogo pekee na sio timu ambayo ni Simba.
Ndio.
Ikinapokuja kwenye timu kubwa Simba na Yanga kimataifa, unaweza ukajumlisha na kimataifa, lakini ukachanganya na Azam, ukazungumza na Singida Black Stars, zile timu nne kubwa ambazo walau ndizo zinazosema ndo ushindani sawa na Yanga au ndo ushindani ambazo zina madaraja yanayokaribiana.
Ndio. Yes. Ndio.
Hii kauli wanaoizungumza mashabiki, baadhi ya wadau wengine wa soka hapo wanamuongeza na mchezaji mwingine wa klabu ya Yanga hapa na Depu naye wamesema kwamba ni striker wa michezo wa mechi ndogo ndogo, hizi timu za madaraja ya kati ndizo wanazifunga, lakini inapokuja swala la Simba na Yanga ya amekuwa hafanyi vizuri.
Ndio. Ndio.
Allan Okello kwa takwimu zake na hii kauli vinaendana, Alois Sagara?
Yes. Yes. Unajua hiyo itabaki kuwa kauli tu.
Ndio
Itabaki kuwa kauli, kitakachobakia ni tutampima Allan kwa vitu vingi sana.
ni
Wakati mwingine hata takwimu pia bado hazitoshi tu kupima ubora wa mchezaji.
wa mchezaji,
Kuna criteria nyingi sana ambazo zinatumika kumpima mchezaji bora au mchezaji mkubwa.
ndio
Sasa hiyo kauli inayozungumzwa kwamba Allan Okello pengine naye ni mchezaji ambaye anafanya vizuri zaidi au anashine zaidi anapokutana na zile timu ambazo ni za madaraja ya kawaida au madaraja ya kati, lakini akikutana na timu ambazo zina uzito mkubwa hawezi kushine. Kwa mfano, Allan tulimshuhudia kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Yanga ambao ulichezwa pale visiwani Zanzibar, mchezo wa ligi kuu wa mzunguko wa kwanza.
dhidi ya Yanga pale visiwani Zanzibar, ndio
Obviously Simba ni kama waliudominate mchezo kwa asilimia kubwa.
Yanga mchezo
Wachezaji wengi kwa upande wa Yanga hawakuweza kuonyesha ubora wao, including huyu Allan Okello pia.
Okello
Wengi ambao waliweza kucheza ule mchezo walikuwa kwenye kiwango ambacho si daraja lao, hatukuwazoea wakiperform vile.
vi
Simba aliuchukua mchezo totally kwenye mchezo ule wa mkondo wa kwanza. Baada ya hapo, huku nyuma pia kwenye michuano ya kimataifa ambako Yanga alikuwa amekwenda kucheza dhidi ya FAR Rabat, Yanga alicheza dhidi ya Al Ahly, Yanga akacheza dhidi ya JS Kabylie ambaye pia tuseme alimdominate kwa sababu alipata matokeo pia hapa nyumbani ambapo Allan Okello pia alihusika.
Al Ahly
Lakini bado Allan Okello yule ambaye tulimshuhudia akiwa Vipers, tulimshuhudia akiwa na timu ya taifa ya Uganda, alipoingia ndani ya Yanga kwenye michezo ya kimataifa bado hatukumuona yule Allan Okello ambaye wengi walikuwa wanatarajia kumuona.
kumuona
Sasa hii kauli inakuja kuonekana kwamba Allan Okello ametoa assist kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prisons akafunga na bao, akaja kutoa assist 3 kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Pamba Jiji, akaja kutoa assist kwenye mchezo mwingine tena wa Yanga, amekwenda Mapinduzi, Muungano Cup, anatoa assist, ametoa mpaka dhidi ya Azam pia.
Muungano Cup assist mbili, ametoa assist mbili dhidi ya Azam na ametoa mechi ya nyuma ambao walicheza kwenye Mwembe Makumbi, yes, ndio
Yes, Mwembe Makumbi walikuwa wale. Yes, katoa pia assist kule. Ukija pia kwenye kombe la shirikisho la CRDB pia anatoa assist.
Federation anatoa assist na anafunga, ndio
Sasa watu wakaangalia huyu Allan Okello kimataifa akiwa na Yanga hatukushuhudia akifanya hiki ambacho anakifanya hivi sasa. Dhidi ya Simba ambao tunasema pia ni kipimo cha kutaka kupima ukubwa wa mchezaji au ubora wa mchezaji, hatukuona akifanya hivi.
ndio
Watu wanasubiri kumuona kwenye hizi dabi mbili, dabi ya kesho kwenye fainali ya kombe la Muungano dhidi ya Simba, na wanasubiri pia kwenye mchezo wa tarehe 3 wa Simba na Yanga kwenye ligi pia wamuone, je, huyu Allan Okello ambaye alikuwa amekuwa na consistency ya kuassist kwenye kila mchezo kwenye michezo yake mitatu ya mwisho ya ligi, lakini pia kwenye michuano mingine Muungano mpaka sasa ana assist 3.
la Muungano, ndio
Je, akikutana na hizi timu kubwa haswa huyu Simba ambaye watakutana ndani ya siku 5 mara mbili, anakwenda kutoa kitu gani kiwanjani? Sasa ndicho kitu ambacho watu wanakisubiri na wanataka waone consistency kutoka kwa Allan Okello.
Allan Okello wa
Hiyo kauli Hasani, hiyo kauli tuseme ni kwanza inajengwa kutokana na matarajio kwamba watu walikuwa wanatarajia uje ufanye kitu kikubwa zaidi.
ndio
Sasa umefika, umeanza kustruggle, sasa ndio umeanza kujipata. Allan anaweza akaendelea kuassist, anaweza akaanza na kufunga pia, kwa sababu Dube alizungumza ile situation ambayo alimpatia penalty dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji
Alisema mimi nilifanya vile ili imjengee confidence, hali ya kujiamini zaidi.
ndio
Sasa hiko kitu ameanza saizi kwenye kufanya decision making, kwenye
kufanya maamuzi
kufanya maamuzi ya kutoa nafasi au kutengeneza nafasi kwa wengine waweze kufunga. Ipo siku ataamua mwenyewe anaanza kuattempt kujaribu Kufunga yeye mwenyewe, goals zitaanza kuja pia. Sasa juu ya assist atakuja kuongeza na goals. Ina maana yale matarajio ya wale watu ambao walikuwa wanatarajia kitu kikubwa kutoka kwake wataanza kukipata kutoka kwa Allan Okello.
Allan Okello.
Yes.
Huyu ni Allan Okello, the star boy from Uganda, ambaye kwa sasa ndani ya Yanga anaimbwa kwa ukubwa kutokana na ambaye ameanza kuyafanya. Licha ya kuimbwa kwa ukubwa ndani ya Yanga, lakini kuna wanaoendelea kumzungumza kwamba amekuwa ni mchezaji wa mechi za kawaida. Hapo akimzungumza striker mwingine Depu Derson Aurelio Depu. Hebu tumzungumzie kidogo Depu. Nambazi zake ni nzuri ndani ya klabu ya Yanga, ni miongoni mwa watu ambao wamecheza mechi chache, ukiachana kwamba ameingia dirisha dogo, baadaye akapata majeruhi, nafikiri alikuwa ni muda kwenye ile fatiki ya wachezaji wa klabu ya Yanga akawa nje, lakini ukiachana kwa kwake nje bado namba zake zinaendelea kumbeba, lakini maneno bado haya watu hawaishi kumzungumzia kuwa naye amekuwa ni striker wa mechi ndogo, na wakisema kwamba tuzungumze, je, kipimo sahihi cha mchezaji yoyote wa anayetumikia vilabu viwili vya Simba na Yanga ni dabi ya wao wanapokutana ndio itakuwa kipimo sahihi, au na baadhi ya michezo mingine mikubwa
Yes. Hapana. Yaani Depu hakusajiliwa Yanga kuja kucheza dhidi ya Simba peke yake na kudeliver dhidi ya Simba.
ili aje acheze? Ndio.
Depu amesajiliwa kuja kuitumikia Yanga kwenye mashindano yote na dhidi ya timu pinzani yoyote ile ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Yanga.
Ndio.
Depu amesajiliwa kwa ajili ya kutimiza majukumu yake, na jukumu lake kubwa mama ni kwa ajili ya kufunga mabao.
Mfunga mabao.
Sasa hizi kauli ni kauli zinabaki tu kuwa ni kauli za kishabiki na kauli ambazo zinakuwa zinazungumzwa sana kwenye social medias kwamba huyu Depu mbona akikutana na timu fulani afanye kitu fulani, lakini mbona akikutana na timu nyingine akifanya kitu fulani bado huji kuzungumza au kuappreciate kitu ambacho amekifanya.
Ndio. Anafanya ndio.
Hata hizo timu nyingine ambazo tunazichukulia ni timu za madaraja ya kati, timu za madaraja ya chini, still Depu angekuwa hana hiyo quality, angeweza pia kutokuweza kutokufunga hayo mabao. Mchezaji Bwana Hassan tunampima kwa mfano ubora mchezaji tunapima kuanzia kwenye, tunaanza na game intelligence, uelewa wake wa mchezo. Je, anajiposition vipi? Je, anafanya maamuzi gani, kwa maana decision making, sijui unaelewa?
Making kiwanjani ndio.
Sasa ukimtazama Depu, tazama michezo aliyocheza, tazama na idadi ya mabao ambayo ameweza kufunga, inakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye game intelligence yake iko vizuri zaidi.
Kufunga.
Ina maana anajua zaidi kukaa kwenye nafasi, ndio maana amepata mechi chache mpaka sasa amefunga magoli mengi.
Mengi sana.
Ukija kwenye kitu kingine tunasema kuhandle pressure.
Ndio.
Timu zetu hizi tunazifahamu. Pale Al Ahly kuna mshambuliaji alitoka Borussia Dortmund, Bundesliga.
Bundesliga, yes.
Yes, akaja pale, lakini mwisho wa siku alishindwa kwa sababu pressure yetu sisi tunaamini huyu mtu ametoka Bundesliga na alikuwa alishai kukadi top 5 ya wafungaji bora kwenye ligi kuu soka nchini Ujerumani.
Bundesliga. Ndio.
Anakuja Al Ahly, tunatarajia huyu mtu bwana akicheza mchezo wowote afunge hata magoli 7, kwa sababu huko alikokuwa tunaamini ni kugumu zaidi kuliko huku.
Wote. Ni kugumu zaidi kuliko kwetu hapa.
Sasa quality siku zote Bwana Hassani, quality itabaki kuwa pale pale.
Ndio.
Quality itabaki kuwepo. Ukitazama quality ya Depu ipo sana, no matter ana perform dhidi ya timu gani, lakini hakusajiliwa kwa ajili ya kuperform mechi za Simba peke yake.
Ndio.
Vipi kama akifanya vizuri kwenye mechi moja ya Simba tu? Je, kwenye ligi Simba na Yanga wanakutana mechi ngapi? Si mechi mbili.
Mechi mbili tu.
Sasa kwenye mechi mbili Yanga anacheza mechi ngapi? Mechi 30.
Mechi 30.
Hizi mechi 28 asifanye chochote ila wafunge Simba tu. Sasa hapo unaona kwamba hizi ni mentality za kishabiki ambao wao wanazungumza kama ni upande wa pili, wanazungumza ili kumdogosha, kuonekana kwamba huyu ni mchezaji wa kawaida ambaye mmefanikiwa kuwa naye.
Ndio.
Na kama ni wachezaji wa Yanga wanatamka hivyo kwa sababu wanahitaji kufurahi, wanahitaji kumtumia Depu kama silaha kwamba huyu aliwafunga, mlikutana naye mnasema mbovu, amekutana na nyie amewafunga leo.
Ndio.
Sasa sijui unatazamia hizo mentality jinsi zinabaki kwa za kishabiki tu. Ukija hata kwa Allan Okello pia the same. Sema kitu kizuri kwa wote wawili ni kwamba tayari wameanza kuzoea mazingira ya ligi yetu, wameanza kuzoea mazingira ya ndani na ya nje.
Ndio. Ya ligi yetu.
Tuseme tu mazingira ya ligi yetu ni ndani ya kiwanja, lakini pia nje ya kiwanja.
Ndio. Ya kiwanja.
Pressure ya mashabiki, mahitaji ya mashabiki wenyewe wanataka nini kwenye hizo timu zao. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vingi zaidi. Kikubwa ni kwamba tayari wameanza kuzoea mazingira yote ndani na nje ya kiwanja, na wataendelea kufanya vizuri zaidi kwa sababu bora wao upo.
Kwa sababu ubora wao bado upo, ndo kauli ambayo tunaweza tukaenda nayo, lakini imekuwa ni kauli ambayo watu wengi wanaichukulia sana kwamba mchezaji lazima aperform kwenye Simba na Yanga ndipo waanze kumpima, asipofanya vizuri kwenye mechi za Simba na kuna wengine walikuja na upepo mechi za kwanza tu akafanya vizuri, lakini Allan Okello ambaye kiwango chake kimeendelea kuwa bora, lakini ukiachana kuwa na kiwango bora wanaendelea kuzungumzwa.
Yes. Ndio.
Michezo miwili inakuja hapa mbele ndani ya wiki moja ambayo ni ya dabi ya Kariakoo. Hatutaki kuzungumza sana, mimi namzungumzia zangu Allan Okello na Depu.
Ndio.
Michezo miwili ya Simba na Yanga, Hapa ndipo ambako itakuwa ni kipimo sahihi kwa hawa wachezaji, kwa hizi kauli ambazo zipo mtaani. Ni sawa tuende nalo kwamba hii michezo miwili wao wanatakiwa labda ile tunasema tooth and nail, kwamba unapambana ni huwa kwa Kiingereza msemo kwamba lazima mguu wa shoka mguu wa roho ule, yaani kwamba lazima upambane kufa kupona ili uhakikishe unawaaminisha Watanzania kwamba mimi ni bora kwenye hii michezo miwili. Kwa uchache tu Alois.
Allan Okello ubora wake upo, ndio maana Yanga akaenda kumsajili.
Ndio. Ubora wake upo.
Sasa hawezi kusubiri mchezo wa Simba ndo amwaminishe mtu kwamba mimi ni bora.
Ndio.
Hapana, bali tunachokidai kutoka kwa Allan Okello, tunataka tumuone, ndio tunasubiri kuona ile consistency ya yeye kufanya vizuri iendelee hata dhidi ya timu kubwa.
Vizuri. Didi.
Ndipo hapo pia tunaweza kumpima pia mchezaji mkubwa na mchezaji bora. Kama tu kwa makocha, tutakupima utakapokutana na makocha wenzio ambao mpo kwenye daraja moja la ubora, tunawaangalia, je, sasa yupi ni bora zaidi ya mwingine.
Daraja moja ndio. Ya mwingine.
Sasa ukimtazama pia Allan Okello ubora wake tunafahamu, lakini tunataka kuona against his big teams, dhidi ya timu kubwa ambazo anakwenda kukutana dhidi ya Lucien Diluc, anakutana kukabiliana na Shomari Kapombe, sijana anakwenda kukabiliana na Nabi nani yule Kante, Alassane Kante, Kagoma, anakwenda kupambana nao vipi?
Na Alassane Kante, Kagoma.
Sijui unanielewa.
Ndio.
Pressure ambayo anakwenda kukutana nayo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Simba ni tofauti na pressure ambayo atakutana nayo kati ya Simba na Prisons, yes, au Simba au Yanga na Pamba Jiji.
Kuanzia nje mpaka ndani. Na Pamba Jiji.
Ni pressure mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo tunachotaka kukiona kwa Allan Okello ni consistency. By the way, akishindwa kufanya chochote kitu kwenye michezo miwili, kuna baadhi ya watu ambao watapigia mstari kabisa kwamba huyu Allan Okello kweli kinachosemwa ni cha kweli kwamba ni mchezaji wa dhidi ya madaraja ya timu za madaraja ya kati au madaraja ya chini, kwa sababu ameshindwa kuonyesha chochote kitu kwenye michezo yake mitatu dhidi ya huyu huyu Simba.
Miwili. Hiyo kauli ni cha kweli. Wa mechi ndogo ya bado ya kati ndio. Huyu Simba.
Ukianza mzunguko wa kwanza, ukija hii fainali ya Muungano, lakini pia Mei 3 kwenye mchezo wa mzunguko wa pili.
Fainali ya Muungano bei tatu wali ndio.
Kwa hiyo watu wanasubiri kuangalia. Yanga wana demand consistency, mimi pia na demand consistency. Kile kitu ambacho alikuwa anaendelea kuifanya Allan Okello aendelee kukifanya, ila hata kama hasipokifanya haiondoi ubora wake ambao yuko nao.
Aendelee kufanya. Ndio. Yuko nao.
Lakini kwa wengi ambao wanasubiri pia kumuona Allan Okello, na imani ni kundi kubwa ambalo linasubiri kumuona asipofanya chochote kitu, basi wanamtem kama mchezaji wa dhidi ya timu za madaraja ya chini na madaraja ya kati.
Ndio. Atafanya nini? Ya kati ndio.
Basi
Huyu Allan Okello alitoa assist ya goli la Prince Mpumelelo Dube katika mchezo wao dhidi ya Azam katika michuano ya Muungano Cup pale visiwani Zanzibar ya kuwapeleka fainali. Anasubiriwa kwenye mchezo wa kesho ambao itakuwa ni fainali dhidi ya Simba, lakini asipofanya vizuri watu watampa tena matumaini ya kuendelea kumsubiri kwenye mchezo wa Mei 3 wa dabi ya Kariakoo ndani ya ligi kuu ya NBC. Atafanya nini? Ni maswali ambayo watakuwa nayo ili waweze kujibu kauli ambayo watu wameanza kuizungumza kwamba Allan Okello licha ya kuwa na takwimu nzuri ambazo tumezizungumza hapa, lakini amesemekana kwamba ni mchezaji wa mechi za kawaida, vikipimo sahihi kwamba ni Simba na Yanga. Je, wewe unakubaliana na huo usemi? Unaruhusiwa kuandika hapo chini bana. Mimi ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Alois Sagara aliyesimamia kamera. Sasa sijajua nimtaje nani, nisaidie nimtaje nani?
wataje wote wawili waliohusika leo.
Wote wawili. Basi leo tunaye Alpha kijiji kwa. Bye, tukutane kwa wakati mwingine.